Nataka niwakaribishe mchana wa leo tukapate kusikia neno kwa jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe unayenitazama, unayenisikiza, ambaye uko mahali hapa, ningependa tukaungane pamoja tukapate kumega mkate wa uzima ambao ni neno la Mungu, neno la Kristo Yesu. Amen. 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 Tunaenda kusoma neno katika Mathayo 10, Mathayo 10 kuanzia mstari wa 34. Matthew chapter 10 from 34. Teremka hapo chini. Kabla tujasoma, tujaenda kusoma neno, acha tukapate kuomba kwa jina la Yesu. Acha tukaombe kwa jina la Yesu. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, tunasema ni asante wakati mwema ambaye Yesu umefika. Tunaenda kuketi Bwana na kusikia neno lako. Twajiweka mikononi mwako chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana, ukatusaidie, ukatuongoze, ukaenende nasi hadi tamati, tukaelewe hili neno, tukapate ufunuo na kutenda kadiri na neno lako na kusudi lako. Uhimidiwe kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba tukiamini pia tukishukuru. Amen. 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 Matthew chapter 10 from verse 34. Mathayo kifungu cha 10 mstari wa 34, 35 kuteremka chini. Kwa jina la Yesu Kristo. Kichwa cha neno ya siku ya leo kinatoka katika mstari huo wa 35 hapo. I do not come to bring peace on the earth, but a sword. Sikuja duniani kupeana amani, lakini upanga. Bwana asifiwe. Kichwa cha neno. I do not come to bring peace on the earth, but a sword. Sikuja duniani kupeana amani, lakini nilikuja kwa upanga. Upanga, upanga. Tafsiri ya sword ama upanga katika tafsiri ya neno la Mungu ni neno la sword, ni neno la Mungu, ni upanga. Mimi siwezi jua sana kwa nini Yesu alikuwa anaongelelea maneno kama hayo, kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mfalme wa amani kabisa, ni mfalme wa amani. Lakini tunaenda kuangalia kiundani kwa nini Yesu alisema hayo maneno. Unajua kuna maneno, wapendwa, imesemwa na Yesu hapa kwa Biblia. Na maybe hujawahi sikia, maybe hujawahi soma. Na kwa maana wakati tuko ni wakati ambaye si rahisi sana watu kusoma Biblia kwa kiundani, wanakimbizana na favorite scripture. But kama unataka kunini, kugrow ama kunawiri kimambo ya Biblia ya kimungu, soma Biblia yote. Soma Biblia yote. Wacha kukimbizana verses peke yake. Soma Biblia yote. Kama verse ile naenda kutoa, wewe unaketi chini unasoma hiyo script, nini, chapter yote. Hallelujah. Amen. Na unaposoma Biblia yote utapatana na maandiko na utaelewa neno la Mungu zaidi. Hallelujah. Utaelewa mambo ya Mungu sana. Mstari wa 34. Mathayo. Mstari wa 34 unasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, huyu ni kinywa cha Yesu mwenyewe. Sikuja kuleta amani bali upanga. Hiyo ndio kichwa cha neno. Mstari wa 35. Kwa maana nilikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe na mkwe. Haleluya. Mtu na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi Unistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Bwana asifiwe. Nimefika mstari wa 39. Kichwa kiko hapo juu. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani, bali upanga. Kwa maana nilikuja, yani Biblia yako inasema, yangu inasema kumfitini mtu na babaye. Yako inasema aje mstari wa 35? Mafarakano. Yangu inasema kumfitini, yako inasema mafarakano. Natafuta mistari hiyo. Acha tusikie Kisungu hapa. New King James Version, tusikie vile nayo inasema vizuri, tusome Biblia tofauti tofauti. Do not think that I come to bring peace on the earth. I do not come to bring peace, but a sword. Verse 35. For I have come to set a man against his father, Eh? A daughter against a mother, and a daughter-in-law against a mother-in-law. Hallelujah. Amen. Hapo akakoti ile mstari ambayo watu huitumia sana. A man's enemies will be those who his own household. Yaani watu wa nyumbani ndio maadui wengi, maana ndio wanakujua. Bwana asifiwe. Leo nazungumzia siku cha kuleta amani. Haleluya. Kwa nini Yesu anasema hakuja duniani kuleta amani? Swali iko hapo katika huu mstari tumesoma. Kwa nini Yesu anasema hakuja kuleta amani duniani na yeye ni mfalme wa amani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna sababu kubwa Yesu anakoti hayo maandiko. Haleluya. Anamaanisha ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, hapa duniani katika utawala wa dunia huko na mtawala wake. Haleluya. Na mtawala wa dunia ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na Shetani alipata utawala wa dunia kumnyang'anya mwanadamu kupitia njia ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Pale kwa shamba la Edeni, hapo ndipo Shetani alipata mwanya alipomdanganya Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akapata utawala, akachukua utawala ambaye si wake. Utawala wa dunia ni wa mwanadamu, lakini Shetani alichukua kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alichukua, naye Mungu akajua kuna njia atakayetumia kurejesha utawala wa mwanadamu, lakini kwa process, for long process, yaani kwa njia mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Itabeba miaka mingi ndio ikuje kutimia. Unaelewa? So Yesu ako duniani na watu wako na mawazo tu ya amani tu, yaani wakiona. Bwana Yesu asifiwe. For example, president akionekana mahali, rais akionekana mahali, watu huwa wafikiria tu ni mazuri, ni mazuri, ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mara ya kwanza Yesu kuja duniani, kwa nini anasema hakuleta amani? Maana alikuja kwa vita. Alikuja kupigana vita duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuleta amani, alikuja kupigana vita. Apiganie mwanadamu vita kupitia njia ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ndio maana anaquote huu mstari. Alikuja kupigana vita duniani, na hakuna mtu anakujanga kupigana vita akae hivi hivi. Anakaanga chonjo, anakaanga tayari. Haleluya. Anakaanga kujitayarisha kupigana vita. Na alikuja kumpiga vita mtawala wa dunia huyo nimequote, ambaye ni Shetani. Shetani alichukua utawala wa dunia kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alikuja kumpiga. Haleluya. Na alikuja kumpiga kwa njia ya msalaba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna vile shetani angempatia Yesu amani. Haleluya. Hakuna vile Yesu angekuwa na amani wakati alikuwa duniani. Maana amekuja kuokoa mwanadamu, naye shetani alikuja kupoteza mwanadamu. Unaona huo tofauti? So ni vita, si amani. Haleluya. Haya, kuna mstari tumesoma hapo 35. Haleluya. Yesu kuna kitu hapa anamaanisha most important kwa watu wote waliompokea Yesu. Yaani Yesu anasema aje? Mstari wa 35. Nilikuja kumfitini mtu na babaye. Yako inasema mafarakano. Yaani kutoelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kutoelewana. Na anaongelea sasa hapa anakoti kwa jamii. Haleluya. Alikuwa anamaanisha hivi, na hii kitu inakuanga openly. Wewe ukiokoka, ukimpokea huyu Yesu, ndio ujue kabisa wakati alikuwa anakoti hii kitu ni ukweli, hakuja kuleta amani. Ukiokoka wewe na baba yako hataki mambo ya WOKOVU, mnaanzanga vita. Hiyo kitu umeiona. Ukiokoka, ukimpokea Bwana Yesu kwa jamii yenu, mama yako hataki, haleluya, nakwambia ni vita. Mmeanza vita, mmeanza ngombi. Kama mzazi wako hataki, mmeanza ngombi kabisa. Hii kitu niliona direct. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile amani ndio hii Yesu anaongelelea hapa. Kwa sababu ya WOKOVU huwezi pata amani. Haleluya. Kwa sababu ya Yesu Kristo umempokea, hauwezi pata amani. Haleluya. Maana kuna mtawala mwingine wa dunia hawezi taka kupatia amani, anaitwa Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Baba uongo. Mfalme mtawala wa dunia alikuja kudanganya wanadamu na anaendelea kuwadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu umeokoka, anaanza vurugu, anaanza vurugu. Haleluya. Amen. Anaanza vurugu. Kuna watu wengine huwa wanasema mimi sitakangi kuona watu wa WOKOVU. Kuna mtu kabisa hata unaweza kuwa unatembea hivi, ama tuseme uko mahali tu kwa hoteli, TV iwekwe channel ya hizi za Injili. Mimi sitakangi kuona hao watu wokovu hao sitakangi kuona toyo. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Yesu hakuja kuleta amani. Wewe ukimpokea, haleluya, uko na amani kwa sababu umeokoka, unaelewa? Lakini upande wa dunia haiwezi kupea amani. Dunia haitakupea amani. Alafu kitu kingine, dunia haitakupenda ukiwa na Yesu. Bwana asifiwe. Dunia haitakupenda. So alikuwa anaongelelea ya kwamba mimi Yesu, haleluya, sikuja kuleta amani. In another way, ukinipokea umepokea WOKOVU, haleluya, lakini dunia haitakupa amani. Bwana Yesu asifiwe. Mtafarakana na dunia, mtafarakana na watu wasioamini. Haleluya. Mtafarakana na wao. Ndio maana anasema alikuja kuleta upanga. Upanga maana yake ni neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu Kristo ndiye anasema hapa. Haleluya. Huu ni na anazungumzia upanga wa vita. Maana alikuja kupigana vita. Maisha Yesu aliishi duniani alikuwa anapigania mwanadamu vita. Mwanadamu apate kuona uzima wa milele. Haleluya. Mwanadamu apate kuona uzima wa milele. Ukitaka uchukue example, chukua na mitume. Tuanzie na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe aliteswa na watu. Haleluya. Akauawa na watu. Unaelewa? Ndio maana anasema hakuja kuleta amani. Lakini hii kuteswa kwa Yesu na kuuawa pale msalabani ilikuwa ni njia ya WOKOVU kwa wale wote watakaomwamini Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu maisha aliyoishi duniani ilikuwa ni ya vita. Alikuwa anapigana vita.
Alikuwa anatafutia mwanadamu apate uzima wa milele, apate njia ya uzima wa milele, mwanadamu apate uridhiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anazungumza hayo maneno. Ndio maana anasema nyinyi, unajua Yesu alikuwa anasoma mioyo ya watu wakiwa wamesimama mbele yake, alikuwa anawasoma. Hapo aliwasoma. Watu wanafikiria tu ni mfalme wa amani tu pekee. Akajua nyinyi hamjui, niko kwa vita, niko katika uwanja wa vita, si uwanja wa amani. Ndugu yangu, dada yangu, kama umeokoka, usifikirie tu uko katika uwanja wa amani. Usifikirie tu uko katika uwanja wa amani, pia uko kwa uwanja wa vita. Umepata Yesu, uko na amani, lakini ujue uko katika uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unless hautembei sawa sawa na Yesu. Haleluya. Kuna siku moja Yesu, ndugu zake na mama yake walikuja kwa mkutano. Bwana Yesu asifiwe, kumtafuta. Haleluya. Hiyo kisa ilitendeka iko hapa kwa Biblia. Yesu, mamake mzazi na ndugu zake wamekuja kwa makutano. Akatafuta mtu mmoja yule anafikia Yesu pale. Sijui ni Petro. Petro ndiye alikuwa na spidi nyingi sana, inaweza kuwa ni yeye. Hapo ni kungezi ya kwangu, si hivyo Biblia haijasema. Lakini mtu mmoja akamwambia Yesu, ndugu zako na mama yako wako hapa. Ndugu zako na mama yako wako hapa, wanakutafuta. Yesu alijibu kitu tofauti sana. Haleluya. Aliwaambia, ndugu zangu ni hawa, hawa wanafunzi wangu, hawa wanaosikia neno la Mungu, hawa ndio ndugu zangu. Alimjibu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuleta amani hivyo. Alisema ndugu zangu ni wale wanasikia neno la Mungu, hao ndio. Yaani in another way, kuna kitu hapa duniani iko hivyo. Ukizaliwa umeishi maisha yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako ukimaliza duniani, njia uliyojitengenezea ni wewe mwenyewe. Ni wewe utaenda safari yako mwenyewe. Si mambo na ndugu yangu, si mambo na dada yangu, si mambo na mama yangu na baba yangu. Hapana, wewe utanyorosha njia yako mwenyewe kulingana na vile ulivyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anasema ndugu zangu ni wao wanasikia neno, wote waliompokea Yesu, haleluya, ndio anasema ndio ndugu zake. Haleluya. Na iko hivyo hata wa leo. Safari hii hii tunaoishi duniani, sisi tunaoishi hapa duniani, si mambo vile tunajuana ndugu na dada na nini, sio hivyo. Mtu akija toka duniani unakanyanga njia yako mwenyewe alone, hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamekuja, lakini Yesu akasema ndugu zangu ni hao wanaosikia neno langu, hao wanaosikia neno langu ndio ndugu zangu, si hao wa nyumbani wamekuja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Isipokuwa baadaye waliokoka, ndugu za Yesu waliokoka, lakini wakati waliona maneno aliyoongea imetimia, waliokoka. Akina Yakobo walikuwa ndugu za Yesu, waliokoka, lakini wakati waliona ya Yesu yote aliyosema imetimia. Maana Yesu alikuanga always, kila wakati anatabiri kitakachofanyika juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na walioona imetimia yote mpaka siku ya tatu wamefufuka na wamemuona. Ai, sasa ilibidi waamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu amekuja duniani kwa sababu ya vita, atengenezee mwanadamu njia mahali ambaye hakuna njia. Bwana asifiwe. Ukija mpokea Yesu unakuanga ya andui, andui ya mtu mwingine hajampokea Yesu. Unaona haya mambo mawili? Wewe ukiokoka ujue mtu mwingine hajaokoka ni adui yako. Haleluya. Wewe umeokoka, wewe umehesabika mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hajaokoka ako kwa upande wa shetani. Kwa hivyo nyinyi ni maadui wawili. Haleluya. Na ndio unaona walikaa na Yesu akasikia vile anahubiri.
Na ile miujiza anafanya, akajua mtu tusipomuua atachukua watu wote. Na Yesu kuuawa kwake, unapochunguza ni hiyo jina, jina yake ilienea kila mahali, sifa zake zilienea kila mahali, ikabidi wamuue. Na shetani hatakangi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kumuua naye ile alikuwa wauawe, ndiposa nasi tupate uzima wa milele. Haleluya. So ilikuwa ni kusudi la Mungu. Lakini ndio anasema mimi sikuleta amani. Wewe kama unafikiria nilileta amani, sikuleta amani. Ukifuata maumbili ya Yesu na uhubiri maumbili ya Yesu, mimi nawaambia hapa, ukifuata maumbili ya Yesu na uhubiri maumbili ya Yesu, hata hapa duniani utafarakana na wengi. Haleluya. Utafarakana na wengi. Bwana asifiwe. Mimi nakwambia ukweli. Maana Yesu alikuwa anagonga kichwa cha Mafarisayo. Ukisoma mahubiri ya Yesu mengi, alikuwa anagonga kichwa cha Mafarisayo. Mafarisayo ni watu gani? Waliosoma Biblia ama sheria ya Musa. Wao ndio wahubiri wa wakati ule wa Yesu. Na Yesu akawaangalia akaona hawasaidii watu kama wanapotosha watu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akihubiri alikuwa anawalenga. Nao wakawa maadui, ndio alimsulubisha. Ndio alienda kumshtaki huko kwa Roman Empire. Akashtaki. Chief priest, hao wanaitwa ma chief priest, wamesoma sheria za Musa. Wanajua siku ya Sabato hufai kufanya mambo kama hizo miujiza. Unajua Yesu miujiza mingi alifanya Sabato. Ndio alikuwa anauliza, ni dhambi kufanya mema siku ya Sabato? Ni dhambi? Alikuwa anauliza hivyo. Wanashindwa kujibu huyu mtu. Alikuwa anauliza swali wanashindwa kumjibu. Maana watapata jibu wapi? Na wanajua vizuri si dhambi kufanya mema siku ya Sunday kama leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu aliteswa, ulimwengu ulimkataa. Na hata nawe ndugu yangu, dada yangu, umempokea huyu Yesu, ulimwengu huu hauwezi ukakupenda hata ukitaka aje, unless uhubiri vile ulimwengu unataka, lakini si vile Yesu anataka. Lakini ukihubiri vile Yesu anataka, ulimwengu hautakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema ulimwengu, ninamaanisha watu wasioamini, wengi wao hawatakupenda. Haleluya! Lakini utakuwa umewaambia ukweli. Yesu aliteswa, akauawa. Mitume wakaja, wakahubiri injili ya Yesu. Haleluya! Ulimwengu ukawaua. Unaelewa? Yesu aliuawa kwa sababu ya ukweli, kuhubiri ukweli, lakini ilikuwa ni njia ya uzima. Haya, mitume wakaja, wakahubiri injili ya Yesu, wakafuata nyayo za Yesu, wakauawa wote, wakauawa. Ndio maana Yesu anasema sikuja kuleta amani, msifikirie hivyo. Ndugu yangu, dada yangu, usitoke pale nje kuhubiri Yesu ufikirie tu ni amani tu. Ni amani tu, vile dunia saa hii imepotoswa akili. Vile dunia imepotoswa akili na mahubiri mazuri. Mahubiri mazuri. Umebarikiwa, umeinuliwa. Ni kweli mtu ameokoka, amebarikiwa, ameinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameokoka is a blessed man. Hallelujah. Lakini kuna mambo anafaa kuelewa akikaa katika WOKOVU. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu wa saa hii kupigana vita za rohoni ni ngumu. Maana kuna mambo hawajaelewa. Wamelishwa tu maziwa na mikate. Hawajakula mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maana yake kubwa ni uelewe ya kwamba wewe umeokoka. Kwa hivyo ukiwa umeokoka, ukitarajia itakuwa ni amani kila mahali, si kila mahali utaleta amani. Si kila mahali utaleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji aliuawa. Haleluya. And by the way, watu wa kitambo wengi waliuawa. Hata akina Yeremia, akina Isaia, wengi walikuwa wanateswa, wanauawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kusema ukweli na kuhubiri ukweli na kutoa unabii wa ukweli. Haleluya.
Na hii ndiyo kitu kilichofanya Yesu asulubishwe. Ndicho kitu kilifanya Yohana Mbatizaji auawe. Ndicho kilifanya mitume wauawe. Kwa hivyo hawakupewa amani. Kama watu wa Mungu wa kale hawakupewa amani, tena watu wa Mungu wa leo? Ni swali nauliza. Kama watu wa zamani na Yesu Kristo mwenyewe na mitume wa kitambo hawakupewa amani na dunia, je, na sisi wa leo? Na sisi tumeokoka wa leo? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa leo, haleluya. Je, na sisi wa leo tumeokoka? Tumeokoka, tumesamehewa dhambi. Dunia nayo itupatie amani. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtaja Yesu ambaye hakupewa amani na dunia. Haleluya. Tunataja mitume, tunasoma maandiko ambayo hawakupewa amani na dunia. Tunataja manabii wa zamani, akina Yeremia, haleluya, akina Isaya, akina Danieli, akina Shadraka, Meshaki, Abednego, watu waliopitia makali ya dunia wakashinda kwa sababu ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wa leo tumeokoka. Haleluya. Je, na sisi dunia itatupea amani? Bwana Yesu asifiwe. Dunia itatupenda kwa sababu ya Yesu. Yesu hakupendwa na dunia. Haleluya. Mahali anaweza laza kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Hana makao duniani hii. Haleluya. Na sisi tunayemfuata Yesu, sisi tunayemfuata Yesu, je, dunia itupatie amani? Hey. Haleluya. Yesu akiomba katika Yohana 17, hiyo unaweza soma, ni maombi ya Yesu. Yohana 17 ni maombi ya Yesu. Kuna mambo pale anasema ile amani anaachia mitume si ya huu ulimwengu. Haleluya. Kwa sababu imefika wakati wake wa kufa msalabani, kusulubishwa na anaenda. Akiombea mitume kwa Mungu Baba, anasema ile amani anawaachia si ya huu ulimwengu. Haleluya. Na amani ya watu wameokoka si ya huu ulimwengu. Wewe kama unatafuta ulimwengu huwezi. Si ya huu ulimwengu. Ni amani ni ya mbingu. Ni amani ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siri wapendwa, ninaisema hapa. Kuna siri katika mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu huwa inaenda kinyume na dunia. Bwana asifiwe. Na shida iko hapo wakati wa leo. Mambo ya Mungu huwa inaenda kinyume na dunia. Na dunia haiwezi penda mambo ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe mhubiri ama ndugu yangu dada yangu umeokoka unatafuta amani hivyo, si hivyo. Tafuta amani ya mbingu. Tafuta amani ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Yesu anaomba, anasema ile amani nawachia si ya ulimwengu. Maana ulimwengu hawajui. Na hawajui hata mitume. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii dunia iko mahali pabaya sana. Mahali Yesu aliyotabiri ndio dunia iko. Haleluya. Ambao kutafika wakati manabii wa uongo watakuja kwa jina la Yesu. Yesu alisema hapo katika Mathayo 24. Unaweza andika ukasome. Na hiyo utasoma yote ndio uelewe. Mathayo 24 Yesu anasema kutafika wakati manabii wa uongo watakuja duniani na watafanya ishara na miujiza. Watakapofanya ishara na miujiza, upendo wa wale wameokoka wingi utapoa. Utapoa. Na tuko hapo. Tuko hapo. Unaona ulimwengu umeelekea hapo. Ni Biblia inasema manabii wa uongo si ati hawatafanya miujiza, watafanya miujiza kubwa. Na kupitia hiyo miujiza kubwa itafanya upendo wa wale wameokoka, upendo wa wale wameokoka upoe. Upendo utapoa aje? Ukienda katika kanisa la ukweli, Huoni ile mambo inafanywa kule. Mimi nasema hapa kwa kamera. Wewe ukienda katika kanisa la ukweli unakuta hawafanyi hiyo mambo. Ukienda kwa manabii wa uongo wanafanya. Sasa ule upendo, unasema hapa hakuna Mungu, wewe unaenda huko. Unasema hapa hakuna Mungu. Ule upendo ulikuwa nao na Kristo unaisha kwa sababu ya miujiza ya manabii wa uongo. Na saa hii watu wengi wamepitia hiyo njia ya miujiza. Unapata kanisa zile zimejaa, zimefurika, wako pale wafundishwe neno la ukweli. Wako pale kwa sababu ya miujiza. Wamejaa sana pale kwa sababu ya shida zimewasonga. Haleluya. Hawamjui Kristo ni nani. Bwana asifiwe. Nawaambia ukweli. Wamekusanyika pale ili waombewe. Wako na shida. Hakuna kitu kingine inawalete pale. Si wafundishwe neno, wajue ukweli. Vile Yesu alivyosema, ukijua ukweli utakuwa uhuru. By the way, ukijua hili neno unakuanga uhuru. Huwezi ukadanganywa, huwezi ukapotea ukijua neno la Mungu. Bwana asifiwe. Utapata kuona ya kwamba maneno Yesu aliyosema ndio inaendelea duniani. Watu wanahangaika, wanauliza nani atakaye tusaidia? Yesu alipokuwa anawaombea, kuna kitu alisema. Alisema yeye Yesu si wa ulimwengu, na hao mitume si wa ulimwengu. Bwana asifiwe. Na hata nasi, ndugu yangu, dada yangu, sisi si wa ulimwengu. Kase, sisi si wa ulimwengu. Unless uweke Yesu chini. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 17. Yohana 17 mstari wa 9. Mimi nawaombea hao, siwaombei ulimwengu, siwaombei ulimwengu, bali hao ulionipa. Unasikia Yesu vile anasema hapa. Kuna kitu hapa anapapana. Anasema aombei ulimwengu, anaombea hao ulionipa. Haleluya. Mimi nawaombea hao, siombei ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako. Yaani wao ni wa Mungu, na wote walio wangu ni wako. Waliompokea Yesu ni wa Mungu, na walio wako ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna tofauti kubwa ya Mungu na Yesu. Nami nimetukuzwa ndani yao. Mitume sasa. Haleluya. Na sisi wa leo tumemwamini. Mstari wa 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni. Nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Mwana wa mpotevu hapa Yesu anayemtaja ni Yudasi Iskarioti, ndiye aliyepotea. Naye andiko litimie, yaani kusudi la Mungu litimie. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14. Mimi nimewapa neno lako, nasikia, na ulimwengu umewachukia. Ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, mstari huu mwingine mzuri wa maombi. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Haleluya. Yesu alirudia hayo maneno, umesikia. Anarudia akisema hao wanafunzi si wa ulimwengu huu. Haleluya. Na mimi Yesu si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaombea walindwe na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamaanisha nini mahali hapa? Amesema niliwapa neno lako. Unajua anaomba kwa Mungu. Haleluya.
Niliwapa neno lako na ulimwengu ukawachukia. Yesu alihubiri neno la Mungu akifundisha mitume, Bwana Yesu asifiwe, na makutano, lakini ulimwengu ulichukia mitume. Unasikia? Ulimwengu ulichukia mitume, ulichukia Yesu, ukachukia mitume. Alafu pia unapochunguza neno la Mungu utakuta ulimwengu haukupenda manabii wa kale, ulichukia pia manabii wa kale. Je, leo nasi tumeokoka? Leo ni sisi tuko, leo ni sisi kama mitume wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ulimwengu utatupenda? Swali iko hapo. Ulimwengu utatupenda kweli? Utatupenda? Bwana asifiwe. Ni ngumu sana, ni ngumu sana ulimwengu utupende. Haleluya. Ni ngumu sana ukihubiri ukweli, ukiwa umesimama kwa ukweli, ukiwa umeokoka kwa ukweli, ulimwengu ukupende. Haleluya. Ni ngumu sana, na shida iko hapo. Na usipoelewa hilo, itafika mahali uangalie nyuma. Bwana asifiwe. Usipoelewa hiyo, utasema huu WOKOVU ni mgumu, acha tuachane nao, maana utaona dunia ikupendi. Haleluya. Rafiki wa dunia ni mwili. Rafiki wa dunia ni mwili, na huu mwili ni adui ya Mungu, na huu mwili haupendi mambo ya roho ambayo ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu alipokuwa anamaanisha hakuleta amani duniani, haleluya, alikuwa anazungumza mambo ya mwili na roho. Haleluya. Mambo ya roho na mwili ambayo nilifundisha siku ingine. Nilifundisha siku ingine. Hii ni mambo ya mwili na roho, na haziwezi elewana, ni maandui. Ni maandui milele. Haleluya. Mwili huu ni andui. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, ujue ya kwamba kama uko ndani ya Yesu Kristo, wewe si wa ulimwengu. Kama uko ndani ya Kristo Yesu, wewe si wa ulimwengu. Na kama uko na neno la Mungu la kweli, ulimwengu hautakupenda. Ulimwengu hautakupenda. Na usitarajie watu ambaye wajaokoka wakupende. Haleluya. Na wengi wanaofuata, unaona wanakufuata katika mitandao, wengi kuna ile vitu wanafuata. Maana watu wengi walimfuata Yesu ni kweli, lakini hawakuokoka. Watu wengi walifuata Yesu kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya mikate, kwa sababu ya yale mambo alikuwa anatenda waone hivyo, lakini si WOKOVU. Waliokoka ni wachache. Bwana asifiwe. Na hata walio iko hivyo, hata walio iko hivyo, unapata watu ni wengi wanakufuata, lakini si wote wa WOKOVU. Wengi kuna ile kitu unawafutia nayo. Bwana asifiwe. Ni vizuri nikwambie ukweli ndugu yangu, dada yangu, ulimwengu huu hauwezi ukakupenda as long as you are in Christ. The world will not love you. You will not be friend of the world if you are in Christ Jesus. Hallelujah. Amen. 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 Unapoona mafarakano katika jamii kwa sababu umeokoka, haleluya, ujue ya kwamba ni Yesu alisema jamii umeokoka, mwingine hajaokoka, ama wewe mbindi umeokoka, mama hajaokoka, anataka akutoe katika hiyo WOKOVU. Nikimaliza, acha niseme kitu nilichoona kwetu zamani, nikiwa mdogo tu kiasi, wakati watu WOKOVU ulikuwa unakuja kwetu, mambo ya WOKOVU, Bwana Yesu asifiwe. Ilipingwa sana na wazazi wetu na wazee wa miaka hiyo, walikuwa hawataki kusikia hiyo kitu, na wakipata mtoto mmoja ameokoka, alikuwa anapigwa viboko kama mnyama. Bwana asifiwe. Mimi nawaambia ukweli. Ukipatikana umeokoka, hiyo miaka ya kitambo ulikuwa unapigwa viboko kama mnyama. Unapigwa, hawangetaka hiyo kitu.
Wangetaka, waliichukia. Na just imagine wanachukia kitu ya ukweli na halafu wanaenda kwa waganga. Mimi naongelea kitu niliona na macho. Wanachukia kitu ya ukweli inayo na msaada wa uzima, lakini wao wakipatwa na shida wanaenda wapi? Kwa waganga. Wanaenda kanisani na wanaenda kwa waganga. Bwana asifiwe. WOKOVU ulipokuja wakawa wanazuia watoto wasiokoke, wazazi wanazuia watoto wasiokoke, maana si kitu ya ukweli. Lakini walikuwa wanaokoka, wengine wanapigwa, lakini wengine walichikilia. Bwana asifiwe. Na iko hivyo, we kama unapenda Yesu, ujue dunia haitakupea amani, haitakupea. Simama msimamo wako katika jina la Yesu Kristo, na Mungu atakushindania. Mungu ndiye huwa anatulinda na maovu kwa sababu tunamwamini Kristo. Haleluya. Mungu ndiye huwa anatoa mitego yote. Huwa tunafuatwa na ulimwengu wa giza, lakini kwa sababu ya Yesu Kristo Mungu anatuhifadhi kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Yesu nini? Shetani hawezi taka watu wa Mungu wahubiri huko na kule. Huwa tunapata ma challenges, lakini Yesu anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuhifadhi, anatutia nguvu kila siku, kila kuchao. Bwana asifiwe. Ndio maana tuko tunahubiri. Tunatangaza injili kwa sababu ya damu ya Yesu, kwa sababu ya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Ninapofika mwisho, wewe jiulize hii swali. Watu wa kitambo hawakupendwa na ulimwengu. Manabii hawakupendwa. Yesu akanja hakupendwa. Yohana kwanza ndiye alitangulia, hakupendwa. Yesu akanja hakupendwa. Mitume wakanja hawakupendwa. Na watu wa zamani hawakupendwa. Je, na wakati tuko sisi ndio tuko wazuri sana, ndio tupendwe na ulimwengu? Ndio ulimwengu huu tuko utupende, uliokataa manabii ukakataa Bwana Yesu. Ngumu sana. Haleluya. Amen. Tafakari hiyo kwa jina la Yesu. Acha tukapate kuomba kwa jina la Yesu. Funga macho yako. Baba Mungu, kwa jina la Yesu tunakushukuru. Bwana, tumesikia neno lako mchana wa leo. Katika jina la Yesu tunaomba ili neno likatusaidie sisi Bwana, likatusaidie, likasaidia yule mpendwa anayenitazama, anayenisikiza. Katika jina la Yesu likawe na manufaa, likawe na faida. Katika jina la Yesu tukatende mapenzi yako, mapenzi yako ambaye ni neno lako. Tukashinde ulimwengu, tukashinde uovu wa dunia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana, tia kila mmoja nguvu, nguvu ya ushindi, ya kushinda ulimwengu, ya kushinda majaribu, ya kushinda maovu katika jina la Yesu. Ni kwa sababu wewe ni Mungu, uinuliwe na upewe sifa, na ni kwa jina kuu la Yesu tunaomba tukiamini, pia tukishukuru. Sema amen. Amen.